إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Waja wa Mwenyezi Mungu waumini, na kuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ahibai kiram, maudhui yetu ya leo tunazungumzia al-aqidatu salima, imani iliyosalimika, kwa sababu katika silsila ya hotuba ambazo kwamba zimetangulia nilikuwa nikizungumzia maana la ilaha illa Allah wa shurutu sab'a litakmilihi, tukizungumzia maana ya neno la ilaha illa Allah na masharti saba yanayokamilisha la ilaha illa Allah. Maudhui hii tuliishi nayo takriban hotuba nne ama tano, tukizungumzia maana ya neno la ilaha illa Allah na sharti saba ambazo wanachuoni walizileta na kuzieleza kwa mujibu ya Qur'ani, ya kwamba sharti hizo ndipo inakwenda kukamilika la ilaha illa Allah. Leo tunazungumzia sasa kwa ujumla imani iliyokuwa safi ni gani, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka kwa waja wake ipatikaniwe. Ama kwa upande mwingine tunazungumzia al-khawfu min ash-shirk, khawf ya kukimbia na kuogopa ushirikina, ambapo ushirikina ndiyo gonjwa sugu ambalo limezagaa kwenye umma, gonjwa ambalo linavunja imani safi, gonjwa ambalo linavunja maana ya neno la ilaha illa Allah, gonjwa ambalo linafuta sharti saba za kutimia kwa la ilaha illa Allah. Kwa hiyo bado tunazungumzia uzito wa la ilaha illa Allah kwenye kipengele cha imani sahihi ya Muislamu na kuukimbia ushirikina. Mtume anasema la tushrik billah, ewe Muislamu, ewe mja, usimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Wa in qutilta au hurriqta, hata kama utauawa na hata kama utachoma moto, usijaribu kabisa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Yani ikitokea kwamba ufe kufa, lakini usife aliyekuwa wewe kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ikitokea kwamba uchomwe moto, choma, lakini usitende uovu kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ndio katika hadithi nyingine inayosema kwamba aliingia mtu motoni kwa sababu ya inzi na akaingia mtu peponi kwa sababu ya inzi. Maana yake nini maneno haya? Huko nyuma wale waliotangulia kulikuwa na sehemu haupiti mpaka ukurubishe kitu kwenye sanamu. Sasa watu walikuwa wakikurubisha ima ni mbuzi ama ni kondoo ama ni ng'ombe. Barabara hiyo hauwezi kupita mpaka lazima utoe, na cha kutolewa ni katika wanyama.
Kashika nzi katoa, kamuua nzi, kapishwa njia, kapita. Kapita mja mwenye imani aliyemtambua Allah tabaraka wa taala, yeye pia akasema sina kitu mimi, kamwakaribu walau dhubaba, akataka kutoa inzi kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akauawa na akaingia peponi kwa sababu hiyo. Ndiyo pale Mtume akasema dakhala ar-rajulu al-janna fi dhubab wa dakhala an-naru fi dhubab, kaingia mtu peponi kwa sababu ya inzi na mwingine kaingia motoni kwa sababu ya nini? Ya inzi. Sasa tukija kwenye maisha yetu ya leo, hawa ni watu waliotangulia. Tukija kwenye maisha yetu ya leo, mtu anakuambia uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Kwa hiyo mama, tumefikia pahali vipimo havionani kitu hospitalini, madawa mbalimbali yametumika na tiba mbalimbali zimetumika. Ilipofikia sasa mtoto ni wetu huyu, wanataka nini? Wanataka kutoka kwenye mzunguko wa Uislamu, wanataka kutoka kwenye kivuli cha la ilaha illallah. Wanakuambia sasa mtoto ni wetu huyu, akifa sisi tunajua mtoto wetu yupo, aliyekufa ni wako wewe. Hapa sasa Waafrika, jamii zetu wanakusukuma kukuashiria kwamba sasa huyu si wako tena, si tena wa ruqya huyu, sio tena wa hospitali huyu, huyu tunamtaka kwetu, sasa tuje tumtengeneze. Ndio sababu tukazungumzia maana la ilaha illa Allah, maana ya neno la ilaha illa Allah, wa shurutu sab'a, na masharti saba, litakmiliha, ili kuikamilisha neno hili. Leo tunasema kwamba tunazungumzia hofu ya ushirikina pamoja na akida safi ambayo kwamba ni maudhui moja hii. Ukishakuwa na imani iliyokuwa safi, basi utakuwa na hofu juu ya jarima la shirki. Anasema Sheikh Usama Muhammad Al-Awwam hafidhahullah, faqad bayyana ar-rasul al-karim, Mtume sala salam akashabainisha anna ikhtilafan, ya kwamba mgongano, ikhtilaf, mchafuko, sayaqau fil aqida, utakuja kuingia mgongano kwenye masala ya kiimani na masala ya aqida. Hapo ndio kutakuja balaa. Wengine watakuja na matalasimu, wengine watakuja na mijarabati, wengine watakuja na mapete za masubiani na marohani, wengine watakuja na pete za bahati na biashara, wengine watakuja na tambiko za kwao. Kwa hiyo swala zima la imani na utakasifu wa la ilaha illallah utakuja kuingiliwa na mchafuko katika umma. Mtume alibainisha hili wa annahu, kisha azingatie mwanadamu, la najatun illa li ahli tauhid alkhalis, hakuna mafanikio yoyote isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba ataibeba imani na tauhidi safi. Hakuna mafanikio kwenye habari ya mimi na jamaa wangu, mimi na mashetani wangu, hawa ni wetu wa ukoo hawa. Habari hii kwenye Uislamu hakuna. Wa annahu lan najat, anatakiwa afahamu Uislamu ya kwamba hakuna mafanikio ya mtu yeyote illa li ahli tauhid khalis, isipokuwa kwa watu wa tauhidi safi, watu wa imani safi, watu wa la ilaha illa Allah safi. Hao ndio wanatarajiwa kupata mafanikio mbele ya Allah tabaraka wa taala. Alladhi kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tauhid, aqida, imani aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam, wa ashabahu radiyallahu anhum, na masahaba wake radhi za Allah ziwe pamoja nao. Tukitafuta tukimwangalia Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, iko wapi pete yake ya bahati? Iko wapi pete yake ya biashara? Ziko wapi pete zake za subiani rohani? Wako wapi majini wao wa ukoo? Iko historia inazungumzia hayo? Iko habari inanukuliwa kwamba masahaba walikuwa majini wao wa ukoo? Hakuna.
Na kundi hili ambalo kwamba limebeba imani hii, hiya maarufatun bi ahli sunnati wal jamaa, linafahamika kwa jina la ahli sunna wal jamaa. Fahum ashabu al-aqidatu naqiyatu sahiha, hawa ndio watu wa imani safi iliyosafishika kabisa. Ahlu sunna wal jamaa hawana habari ya mapete wala mashuka. Ahlu sunna wal jamaa hawana habari ya mijarabati na talasimu. Ahlu sunna wal jamaa hawana habari ya nyota yangu imechafuliwa. Ukishamwona mtu anakuambia nyota yako imeharibiwa, nyota yako imechafuliwa, nyota yako iko mbali, iko karibu, hawa ni washirikina. Tunasema man iktabasa ilma an-nujuma faqad iktabasa shu'bata min as-sihr zada ma zad, atakayejifunza elimu ya nyota, ufahamu wa nyota, huyo amejifundisha mafungu ya uchawi. Zada ma zad, atazidi kuendelea na kuendelea. Leo utakuja kuambia nyota yako imechafuliwa, kesho atakwambia nyota yako imepotea, kesho kutwa atakwambia isharudi, iko karibu, sasa mambo yako yamefunguka. Huu ni ushirikina. Hapa tunazungumzia al-aqidatu salima wal khawfu min ash-shirk, imani iliyosalimika na kuogopa jambo zima la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wa hum najuna min adhabi llahi fil akhirah. Ahlu sunna wal jamaa, wale waliobeba aqida safi, hawa ndio ambao kwamba wataokoka, watafaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kutoka kwenye adhabu ya Allah jalla jalaluhu mpaka kwenye rehema za Allah tabaraka wa taala. Wadhalika biamrihi subhanahu, na jambo hili la kwamba wanadamu wanatakiwa wabebe imani safi ni kwa amri yake Allah tabaraka wa taala kusema, wama umiru illa liyabudu Allah. Sura Al-Bayyina juzu amma. Allah tuambie, wama umiru, na hawakuamrishwa hawa watu isipokuwa amri waliopewa liyabudu Allah, wamwabudu Allah tabaraka wa taala, mukhlisina lahu din, tena hali ya kumsafishia yeye dini, dini iwe safi. Hunafaa wa yuqimu salah, ay mailina ila alislami, waegemee kwenye Uislamu, waikimbie shirki, kisha wasimamishe sala. Hunafa maana yake ni kuegemea kwenye Uislamu, majambo yote yetu yawe yako ndani ya Uislamu na tukimbie uovu wa ushirikina, kisha ndiyo inakuja amri ya swala baada ya kutengeneza akida safi. Kwanza avue pete ya subiani, avue pete za rohani, atie moto mashuka yake ya mashetani yote, ang'oe yale machupa ya ushirikina aliyozika kwenye boma lake, akate yale matalasimu kwenye biashara yake. Kwanza ndipo ije amri ya swala. Hapo sasa ndio inakuja amri ya swala. Haiwezi simama amri ya sala wakati biasharani kuna jikaratasi limeandikwa, limechorwa nyota huku, huku mwezi, huku jua, katikati kuna kibonzo na mshale kuna katikati na maandishi herufi J, W, Z hizo, kisha unasema unakuja unasali. Hakuna sala, hakuna. Ikiwa ni biashara, ziko dua Mtume amezifundisha, mtu asome, sio iandikwe iwekwe. Basi tungeandika ibada ya swala kutoka mwanzo mpaka mwisho, tukaweka kwenye room zetu na swala ikawa imeisha. Hii swala hii ya dhuhur tungeiandika kwenye karatasi kama hivi mpaka asalamu alaikum wa rahmatullah. Tukishamaliza hii inaweka kwenye begi langu, ushaswali swala zote hii, maadamu swala ushaandika dhuhur.
Kwa hiyo anatakiwa Muislamu biasharani mwake kuna dua, asome Qur'ani, amuombe Allah amletee baraka, atoe sadaka juu ya biashara yake, aitolee zaka biashara kama ifike viwango vya zaka. Hapo ndio Allah atakuzidishia biashara yako, ataibariki biashara yako, atailinda na washirikina na wachawi. Lakini hakuna hiyo. Anataka andikwe vikaratasi apewe na azma, eka kwenye draw lako la pesa pale, hapo biashara itanoga, hakuna senti zitapotea, hakuna nini nini. Hii yote si katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo akida iliyokuwa safi, kwanza afahamu huyu Muislamu, wama umiru, Mwenyezi Mungu anasema sisi hatukuamrisha jambo lolote illa liyabudu Allah, isipokuwa tulichowaamrisha ni kwamba waabudu Mungu. Al-ibada wa ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, ibada ni jina lililokusanya majambo yote aloridhia Mwenyezi Mungu na kuyapenda yote. Sasa je, pete ya bahati Mungu anaipenda? Mapete ya subiani Mwenyezi Mungu anayataka haya? Mukhlisina lahu din, tena wayafanya hayo hali ya kuwa wanaisafisha dini kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hunafaa wa yuqimu salata, wajiegemeze kwenye Uislamu wao barabara, wasitoke hata siku moja kwenye Uislamu. Wa yuqimu salata, kisha ndio wasimamishe swala. Wa yutu zakata, kisha watoe zaka baada ya imani. Wadhalika, na jambo hilo la kutengeneza imani vizuri na kusali na kutoa zaka, jambo hilo dinul qayyima. Mwenyezi Mungu asema sasa hiyo ndio dini iliyosimama vizuri. Hiyo sasa ndiyo dini anayotaka Allah tabaraka wa taala. Huo ndio Uislamu anatakiwa mwanadamu aishi nao, na hapo ndio kwenye maana la ilaha illa Allah. Mtume aliposema qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Makuraish walisema aja'ala al-alihatan ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wantalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum. Alipokuja akawaambia, nyie mwabuduni Allah peke yake, msiwashirikina, acheni masanamu haya, acheni tambiko zenu hizi. Wakasema nini? Inna hadha la shay'un ujab, haya ni maajabu aliyokuja nao Muhammad, tuache waungu wote tuliokuwa nao tuabudu Mungu mmoja. Wantalaqa almala'u minhum, Mwenyezi Mungu asema wakaondoka kundi la watu kati yao hao Makureishi, wakaambizana animshu wasbiru ala alihatikum, ondokeni mbele ya Muhammad, kila mmoja akaendelee na ibada zake. Hajapatikana huyu, hajui biashara za Likoni zilivyo huyu, anatuambia nini bwana? Cheni nao bwana, wewe fanya mambo yako, mtu shughuli yake, watu wasukumiane, watu wasukumiane. Yaani Qur'an tusiseme ilivyo, hizi aya tusizisome, tuziache zilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri hii ilipokuja ya kwamba sikuamrisha jambo jingine tofauti ila amri kubwa, nikawaambia mtakasieni Allah dini, msiabudu isipokuwa Allah, na mkishafanya ibada kwanza msichanganye ibada hizo na chengine, kisha baadaye simamisheni sala, toeni zaka. Hiyo ndiyo dini iliyonyoka. Tukiitazama Sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anamzungumzia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, anasema nini Allah? Wa idh akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah, na tulichukua ahadi sisi na Banu Israili, tuliweka ahadi nzito juu ya Banu Israili, tukawaambia nini? Alla ta'buduna illa Allah, la ta'buduna illa Allah, msiabudu isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake.
Maana la ilaha illallah. Baada ya jambo hili tukawaambia, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema, wafanyieni ihsani, wavisheni wazazi wenu, walisheni wazazi wenu, wasimamieni mambo ya maisha yao wazazi wenu. Hii ni ihsani kwa mzazi. Lakini leo inachukuliwa hii ya mzazi kama ibada, kwamba inaachana Mungu kabisa. Siku moja dada mmoja amekuja ofisini kwetu, tukazungumza naye, tukamfahamisha uovu wa mapete na mashuka za mashetani na kwamba hiyo ni miongoni mwa ushirikina. Akakubali, akazileta, tukazichoma moto. Baada ya siku mbili tatu anarudi tena, "Ustadh, mama ameniambia zile shuka mniregesheni." Kama tuzichoma. Nikamuuliza, hivi uko tayari kwenda motoni pamoja na mama yako? Akasema kama itakuwa sawa, kama mama yangu ataenda motoni sawa. Yaani kama atamshirikisha Mungu kwa radhi za mama yake sawa. Hapo anaona amefanya wema mkubwa, taka radhi ya mama yake. Na huko Allah anamwambia wabil walidaini ihsana. Ihsani inakusudiwa hapa ni ihsani ya kuwalisha, kuwavisha, kuangalia matatizo yao, lakini ikifikia pahali pa kumshirikisha Allah, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, na kama watakusukuma wazazi kwenye kunishirikisha mimi kwenye majambo usiyoyafahamu, Allah asema wala usiwatii, hakuna toa hapo. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, lakini kaa nao kwenye dunia kwa wema. Hiyo inabakia hapo hapo, kaa nao kwa uzuri, lakini anapokusukuma ukutani sasa, Allah asema hiyo toa hapo imekwisha kwisha. Kusudio ni nini ya aya hii? Inatusukuma kwamba Waislamu wabakie na imani zilizosafishika, wabakie na akida ambazo kwamba wametakasia Allah vifua vyao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza tena ndani ya Qur'an, wama arsalna min qablika min rasulin, e Muhammadi, hatujatumiliza kabla yako mtume yeyote na ajenda tofauti na amri tofauti, lakini kila mtume tuliyemtuma illa nuhi ilayhi, isipokuwa tunampatia wahi yeye mtume, annahu la ilaha illa ana fa'budun, ya kwamba hapana mola isipokuwa mimi, basi fanyeni ibada kwa ajili yangu. Manabii wote, kila aliyeitwa mtume, kila aliyeitwa nabii, Allah anasema Muhammad, hatujamtuma huko duniani na topic tofauti. Topic ni ile moja tu ya la ilaha illa Allah. Hiyo ndio topic ya manabii. Kwa watukufu wa Islamu, waqad istadalla kathiru min al-a'immati kazuhri washafi'i bihadhihi al-ayati al-karima, wanachuoni na maimamu wametoa dalili ya aya hii niliyotangulia kuisoma, kama vile al-Imamu az-Zuhri na Imamu ash-Shafi'i kwamba anna al-a'mala dakhilatun fil iman, ya kwamba matendo ya Muislamu yanaingia kwenye kapu moja na la ilaha illa Allah. Bila ya hiyo matendo mengine yote batil. Bila ya imani safi, bila la ilaha illallah vizuri na ikatimia sharti zake, hapo matendo mengine hayana kazi. Kwanza Muislamu ashughulikie kitendo kizima cha imani yake. Akishashughulikia upande huo, ukishakuwa umekamilika, ndiyo sasa akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, anatoka alipokuwa amekaa, shughuli yake anaacha, nenda nende nikaswali, kwa sababu swala yake ataikuta kwenye kapu la hesabu yake. Lakini ana majipete ya mashetani, ana hazma, anajitupa alitoka kwenye boma lake, ati ni kiumbe kinga. Huyo na asali mpaka.
Sasa wale wanaosema bana haifai kuhukumiana, hatuhukumiana hapa, tunaambizana ya kwamba al-a'malu, matendo mema, dakhilatun fil iman, hayo yote yanapatikaniwa kwenye imani. Ili Qur'ani utakayosoma upate ajili yake, hakikisha la ilaha illa Allah imekuwa vizuri. Ili somo utakayofunga ipate ajili yake, hakikisha la ilaha illa Allah iko vizuri. Ili sadaka yako upate ajili yake, hakikisha la ilaha illa Allah iko vizuri. Hakikisha kwamba Uislamu wangu, la ilaha illa Allah yangu, sharti zote saba zipo, maana neno hili nalifahamu. Basi ikishakuwa hivyo, sasa ndipo sali, toa sadaka, soma Qur'ani, nenda haji, lea yatima, angalia wajane, jenga misikiti. Lakini yote haya yapatikaniwe na la ilaha illallah imeharibika, habaa manthura, ni vumbi lenye kuruka hilo, hamna kitu. Ayuha nnas, enyi watu, liajli tauhidi llah, kwa ajili ya kumpwekesha Allah kwenye ibada na kuachana na habari nzima ya ushirikina na kuitengeneza la ilaha illallah wa ifradihi bil ibada, na kumtekelezea Allah ibada yake. Khuliqatil khaliqa, hilo ndio kusudio la kuumbwa viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumba wanadamu na akawaumba na majini, kusudio sio lingine. Kusudio ni kwamba watu waje wampokeshee Allah ibada, waje waseme la ilaha illallah katika ulimwengu, waje wadumishe taa juu ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu almu'in walmusaddiqu. Watukufu Waislamu, nikihusia nafsi yangu tena mara ya pili pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, na wasia huu naihusia nafsi yangu na vile vile kuzusia nafsi zenu ya kwamba ibada ambazo kwamba sisi tunakesha nazo, tunahangaika nazo, haziwezi kuwa ibada mpaka tutekamilishe imani zetu vizuri, mpaka tuhakikishe kwamba sala zima la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala tumelipa mgongo tena mbali sana. Tuhakikishe hiyo, na ikiwa haitohakikishwa hiyo, basi tufahamu ya kwamba hizo ibada hazipo kwenye ukurasa mbele ya Allah tabaraka wa taala, yani tuambie ni ukweli. Ndio anasema walitahqiqihi, na kule kuhakikishwa kwamba tauhidi imekamilika, shur'at kulli ibada, sasa ndiyo kila ibada imekuja kwenye sheria. Ikishakuwa imani yako umehakikisha iko sawa, hauna hirizi, watoto wako hawavai hirizi, hamwabudiwi tena kishirikina, hapo ndio ibada zinakuwa ni wajibu kwako. Lakini ikifikia pahali huyo mtoto ni wetu, ukaingia hofu kwa kauli hii, basi nenda nyumbani bana, mimi siwezi bana. Sasa ashasema oh, mimi kifa, wewe ukifa na nacha peke yangu. Nani umemuona ameachwa yeye peke yake na aliyekufa? Kwamba jirani amekufa hapo, kisha familia yake imekukata, ala imemkata, alafu akaachwa akaoza ndani ya chumba. Ushamuona? Eh? Ushaiona maiti imeacha kuzikwa na kwenda chukua nguo yangu, sio wapatie, kwa sababu Gumu kwa sababu eti umemtakasia Allah dini yake. La, anachotaka Allah, wasahibuhuma fi dunya maarufa, kaa na wazazi wako kwenye dunia kwa wema, hata kama washirikina, hata kama washirikina, hata kama ni makafiri, kaa nao kwa wema. Haitaambiwa mzazi wako usinunulie shati akavae kwa sababu ni mshirikina. Haijaambiwa mama yako usimnunulie kanga akavae kwa sababu ni mshirikina. Hiyo haijakatazwa. Kinachokatazwa ni wewe kushirikiana nao kwenye mambo yao ya kishirikina. Hiyo ndio imekatazwa. Kwa Muislamu anatakiwa ahakikishe kwamba akida yake imesalimika ili apate radhi za Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.